Unaitwa nani?
Naitwa Kelvin Alex Kigogo.
Rudia.
Kelvin Alex Kigogo.
Kelvin Alex Kigogo.
E.
Kigogo.
Ndio.
Una umri gani?
Na umri wa miaka 17.
17. Unasoma kidato Cha nne.
Ndio. Cha nne.
Kitu gani kilichokufanya upende Uislamu?
Msimamo wa Waislamu juu ya dini yao na kumtumikia Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo kilichonivutia.
Msimamo wa Waislamu juu ya dini yao. Na kweli sisi tuna msimamo. Tunaona hawa wanatupenda.
Ndio.
Hawa mimi nikiwazingua wananizingua vile vile.
Ndio.
Hawa leo mimi nikitangaza mimi naitwa Mtume Kishki wananipiga mawe hao. Waambia uongo. Sasa hatuna utume, utume ushafungwa. Tofauti na kule bwana, kila kukicha nabii fulani, mtume fulani, mara mtu kajaza gesi kwa mdomo wake. Jamaa wanafungwa kamba wale. Hatari sana. Sisi hawa wanatuheshimu sana na wanatupenda. Bwana, mnatuheshimu mtuheshimu? Hebu semeni, mnatuheshimu mtuheshimu? Mnatupenda mtupendi? Lakini tukitangazia unabii au mitume, yani wakituheshimu sana, shehe kachanganyikiwa, mpelekeni Mirembe. Ndio hapo wametuheshimu sana. Na ni kweli tuna msimamo, hatuna longolongo, hatuna biashara kwenye dini. Umeona bwana eh? Kwa hiyo karibu, nakubali kwamba msimamo huu umekuvutia ya Waislamu juu ya dini yao. Wazazi wako wako hai?
Ndio, wako hai.
Unaishi wapi?
Zingiziwa.
Zingiziwa. Naomba viongozi wa Kiislamu wazingiziwa baada ya kumsilimisha tonane, tuwakabidhi wiki ijayo. Na Sheikh Maulid yupo hapa eneo hili, na yeye vile vile atakuwa miongoni mwa walinzi wao, na mimi pia nitakuwa mlinzi wao biidhnillah. Tuseme biidhnillah. Ili uwe Muislamu baba, si hatutaki hapo utoe sadaka, hatuna haja kukupiga mbizi hapa, kukutia kwenye maji ukakosa bure, ukakosa bure nini pumzi. Si hapa unatamka maneno, unakiri kwa moyo na unatamka kwa ulimi. Uko tayari?
Uko tayari.
Sogea hapa, fanya hivi, sema ashhadu
Ashhadu an
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Mungu mmoja tu, hajazaa, hajazaliwa na wala hana mfano.
Mungu mmoja tu, hajazaa, hajazaliwa Na wala hana mfano.
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mtume wa mwisho.
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu Na ni mtume wa mwisho.
Na nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu bali ni nabii wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Na nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu bali ni nabii wa Mungu aliyetumwa Kwa wana wa Israeli.
Takbir! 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 Kijana wetu, kijana kashakuwa wetu na Allah kamuokoa na moto, sababu dini ya haki ni dini ya Uislamu. Sasa jina sasa inapendeza kwa dunia sasa bana, majina yanawakilisha dini. Jamani, uongo kweli? Jina gani la Uislamu unalipenda? Usikiaji mwanangu majina ya Kiislamu?
Kishki.
Kishki. Du. Du. Takbir. Takbir. Aise. Kwa hiyo huyu sasa hatakuwa Nurdin Kishki, huyu ni Kishki mwenyewe, sawa eh? Hongera sana.